Iwapo unategemea bima ya afya ya NHIF kupata matibabu katika hospitali za kibinafsi, usiwe na hofu kwani utaendelea kupata huduma. NHIF imetangaza kuwa imeongeza muda wa mkataba kati yake na watoaji huduma za afya, huku mazungumzo yakiendelea kuhusu mkataba mpya ambao umezua wasiwasi. Raquel Muigai na taarifa zaidi.
Claire Akinyi ni mmoja wa maelfu ya Wakenya ambao wamenufaika na bima ya NHIF. Yeye husafishwa damu mara mbili kwa wiki kutokana na tatizo la figo, huduma ambayo anasema alipata vyema katika hospitali ya kibinafsi hapa jijini Nairobi.
Ukienda si ati utapanga laini ama ni nini. Ukienda service, kila mtu anapata service yake according to your time.
Kabla ya NHIF kuingilia kati, mzigo wa gharama ya matibabu mara mbili kwa wiki ilikuwa kwake.
Vile nilianza mwanzo mwanzo kabisa, nilikuwa kwa private hospital bado, nilikuwa nalipia ya 7500 per session. So kwa session zote mbili ilikuwa 15. Kulikuwa na dawa ya kudungwa. Se hata kwa mwezi nilikuwa naenda kufanya monthly lab test.
Ni wagonjwa kama Claire ambao walikuwa na hofu kutokana na kutoelewana kwa bima ya NHIF na wale wanaotoa huduma za afya ikiwemo hospitali za kibinafsi. Swala kuu ikiwa ni mkataba uliopendekezwa na bima hiyo unaolenga kupunguza gharama ya huduma kadhaa wanazolipa watoaji huduma hizo. NHIF ikitaka kulipa shilingi 6,500 na sio 9,500 kwa huduma ya kusafisha figo.
So my question is, we're talking about quality healthcare. Who is supposed to deliver it? Because unless you're saying it's not being delivered by the same professionals whose fee guidelines you've gazetted, then I don't understand where this reason comes from. And that's why we want to sit down and understand what is going on.
Kutokana na wasiwasi huo, bima ya NHIF imesema kuwa imeongeza muda wa mkataba ili kuzuia tabu itakayotokea wakati ambapo Wakenya kama Claire huenda wakashindwa kugharamia matibabu yao katika hospitali za kibinafsi ifikapo tarehe 1 mwezi Februari. Huku mazungumzo kati ya NHIF na wale wanaotoa huduma za afya yakiendelea, kwa wale kama Claire ni matumaini yao kuwa uamuzi maalum utaafikiwa ili wapate kuendelea na matibabu yao. Raquel Muigai, runinga ya Citizen, Nairobi.